Usiniue Dastan.
Huyo. Dastan, please.
Mtu mmoja naona kwa tatizo.
Hapana.
Subiri tu wengi ili ufaidi vizuri.
Hapana.
Punguza mawazo binti. Punguza mawazo binti. Ndoto yako itatimia. Sipendi kukuona ukilia.
Ako kuna hisia ambayo inanijia mimi moyoni mwangu. Ako nahisi kama darasani kwa aliko hayuko sawa. Hayuko sawa kabisa. Ako hivi kweli darasani akirudi anaweza kuniamini mimi? Na kuiamini tena Tatoo nakubali kwa wangu mimi. No.
Yote yanawezekana. Tabasamu. Tabasamu. Yote yanawezekana. Sasa twende kule nyumbani. Twende kule nyumbani. Haya, twende. Twende. Twende tukayafanyie kazi kule nyumbani. Haya, twende.
Nataka dakika chache tu. Warudi hapa. Dakika chache tu wao wamerudi hapa. Wametoka. Dakika chache tu.
Nini wewe? Ah, kwa shetani bwana.
Kuna raha sana. Unajua nini Bridget? Hivi ndani ya pori hamna watu nini? Wakitoka tumefika huku hatujakutana binadamu aina yote zaidi ya wanyama wakali tunaopishana nao. Vipi kwanza kuhusu ratiba ya chakula leo inakuwaje? Ha?
Bahati mbaya tu nimepoteza ramani. Ila kupambazuka kuna mengi utayaona, hata usijali.
Una maana ipi hiyo?
Achana na habari hizo. Tuongelee tu ratiba ya maakuli. Ui. Mimi
Ila
kiza sasa nikupe ratiba ya chakula basi. Mimi naona leo kama kila mtu aende na njia yake. Au vipi babu? Alafu
lakini mimi naona ratiba hiyo ianze baada ya mvua hizo kukauka, au sivyo?
usijali na lolote tena kwako. Eh? Yaani ratiba imeeleweka. Yes sir.
Kama mzoefu vile.
Panga noma. Na umiza hatari. Sasa kumbe bado umekaa ndugu yangu hapo. Eti. Mimi najua muda wote hapo unakusanya kuni uweke huko ili tuondoke salama. Si unajua tushamaliza mimi.
Wewe malizia tu hapo uje kunisaidia.
Ha?
Malizia uje kunisaidia.
Yaani kabla sijaja wewe sijui ulikuwa unafanya kwa sijui hata kama unakata kuni. Ndio kazi gani unafanya? Afu kanga iko wapi? Umesahau wapi?
Tena umenikumbusha, nimesahau kule tulikuwa tunachoma kuni mara ya kwanza.
Sasa unaniongea tukijinga nimesahau kweli tulikuwa chuma kwa mara ya kwanza. Si wewe sasa ukaichukua tuondoke.
Nitaenda, endelee. Nero, hebu njoo kwanza kakangu. Njoo nikuulize swali moja.
Mchuni eh.
Sema.
Hivi unajua kuna hisia ambayo inanijia. Nahisi kama Bridget huko aliko haiko sawa. Kwani hujawahi kukaa chini kufikiria hilo?
Yaani kama ulikuwa kwenye kichwa changu. Hata mimi mwenyewe nimekaa nikalifikiria hilo sana. Na nikawa nimepanga. Endapo kwenye wiki ijayo utaona kimya, basi itabidi mimi niende kule hospitali.
Hebu acha kuchekesha umati. Na ni hali ulikuwa unajua kabisa pale hawezi kuruhusiwa mtu mwingine yote bila kibali maalum. Kakaangu ni swala kuepuka na kujipanga sawa sawa. Sasa wewe ukitaka ujifanye haya.
Kwa nini unachekesha umati? Anyway, hatupo katika eneo sahihi la kuzungumzia hayo. Kachukua kanga, mimi nafunga kuni hapa nyumbani.
Wewe nikachukue kanga. Funga baba.
Changamka basi.
Funga baba.
Kuni yenyewe. Afyo kanga yako ndio inabidi nitengeneze kama ngazi.
Unabeba mimi kwani?
Kwani mimi nikate kuni hata nibebe mwenyewe? Kuja basi.
Okay, lakini tuwapokezana nikichoka na unabeba.
Hapo. Sawa. Ah, sasa ndio unasimamaje hivi? Angalia kule. Ha! Afu shika vizuri, mbona unashika kama una maji mengi?
Usiachie kwanza.
Haya.
Nero, unaenda wapi? Pole ili kakangu.
Hebu sikia nikwambie kitu kimoja. Kama unaongozana mimi twende, kama unajitusha kuni kwenda nyumbani tutakukuta.
Nero, hebu basi subiri Nero, kama kufa tofauti mwenzangu. Aka sitaki. Nero.
Nini?
Nisubirie bwana, subirie.
Twende. Si ukimbie.
Kuja. Sasa kunda langu inaharibika.
Oh. Unazingua.
Nero.
Vipi? We. We. Unaona sasa, angalia ulivyoumia. Pole, nini tena jamani? Unaona sasa umeumia. Pole.
Nataka kilio kwenye mwili wangu.
Pole, nini nani? Fisi au simba?
Kwa sababu angekuwa Simba ofisi ningejua nataka kunila nyama.
Unaona?
Au. Amini usiamini nimekutana na Israeli mtu wa roho za watu huko.
Israeli?
Mimi mwenyewe na kimtisha Nicole kuni. Bridget ili pole alifai. Mimi naomba tufanye tu taratibu turudi hospitali. Ah ah.
Ha. Kiungu mesawa kiwango wangu haya.
Wewe mweu nini? Sio bure, inawezekana wewe mwezi unakaa ndani hospitali vichana, inawezekana wewe umeweuka. Mimi nakwambia nimekutana na mashetani huko afu unanicheka. Yaani unafahamu kabisa kwamba moto unaunguza alafu unaukanyaga. Ukiungua nani utamlaumu? Msimamo wangu ni huu mmoja tu. Mimi humu ndani naondoka, sikai humu kwenye polisi sky kabisa. Yaani tufanye tu taratibu tuondoke, man. That final.
Unaniita mimi mweu? Hmm? It's okay. Ila nadhani nilikwambia kukipambazuka utaona vitu vingi sana. Na sasa kumepambazuka. Nadhani ndio hivyo unavyoanza kuona. Ilikuwa hivi. Nini tatizo? Kilia mimi sikuelewi. Listen. Nini tatizo?
Bridget. Bridget, nimechoka. Nimechoka mimi Bridget, nimechoka.
Nicole, I don't get you. Nini tatizo? Why are you crying? Bridget?
Kwanza leo nimeamua kunawa mikono yangu. Ila kuna msaada ambao nahitaji kutoka kwako.
Mimi?
Ili niweze kuishi kwa amani na Dasta.
Okay. Anyway, basi usilie. Okay, msaada gani unataka?
Sio vizuri sana. Bridget. Nahitaji nijisaulishe mawazo ya Mr. Maganga. Lakini nahisi kwa hilo utanibidi nitengeneze msiba bandia.
Nini? Msiba bandia?
Tengeneze msiba bandia. Hiyo sijui.
Listen, nisikize Nicole. Hivi huoni kama hiyo kitu ni hatari sana?
Usijali kuhusu hilo. Hapa nipo na akiba milioni 3. Nahisi hiyo itakamilisha mipango yote ambayo tuko ipanga. Hadi tukamilishe swala hili. Na mimi kesho asubuhi nitaanza kufanya kitu hiko. Nitakunywa sumu. Umeona ile sumu? Itakamilisha kifo changu kesho asubuhi.
Tuna risk, unajua anyway. Okay, usilie basi nitakusaidia, lakini Nicole, hatari. Tunachofanya ni hatari.
Niamini mimi. Hela ndio inaongea siku zote. Sawa.
Alright, basi usilie. Sina ambaye atakusaidia. Hapo amekuletea zawadi. Cheka. Sikupe zawadi yangu kama hujacheka.
Oh my God.
Cheka nakwambia. Cheka kwa nguvu.
Ushaanza vitu.
Umekuletea zawadi nzuri.
Gari gani? Wow, jamani. Sasa utanifanya nimkumbuke.
Lakini Nicole, tuachane na unajua ushasahau, usije ukaanza kunililia upya. Umenistress. Kawaida, it's all about life. Okay, basi mimi mwenzio hata sikai.
Na baada ya hapo, kesho yake nilienda kuonana na dokta.
Habari yako daktari? Salama. Kama nilivyokuambia, nahitaji unitengenezee kifo cha bandia. I'm very serious with this. Nahitaji mtu yoyote asiuone mwili wa marehemu. Sawa? Please. Mtu yoyote asiuone mwili wa marehemu. Jaribu kutafuta sababu zozote ambazo zitaweza kufanya mtu yoyote asiuone ule mwili, sawa? And after this, you don't know me, I don't know you.
Baada ya dokta kufanikisha lengo letu, nilimficha Nicole na siku iliyofuata nilimsafirisha kuelekea Morogoro kwa babu mmoja aliyesema kuwa anajuana naye na kuzoeana naye sana alipoenda tu shule. Alipenda sana mkutane huko, lakini sikuweza kukupata kutokana na simu yako kutokupatikana kabisa. Ingawa nilituma ujumbe ambao sijapata majibu yake mpaka hii leo. Naongea na wewe Dastan, usimlaumu Nicole, kwani alinisisitiza sana mkutane huko, ila matatizo yaliyokukuta ndio yalikuwa kikwazo kikubwa sana.
Niko yumo kwenye rekodi. Ni bahati mbaya tu nilipoteza ramani. After all that, baada ya kujua ukweli huu, Unaweza kurudi hospitali.
Huyu Bridget ndo nani? Dastan, nijibu. Tutakosana sasa hivi. Naomba unijibu, usinichukulie masiara. Ni nani wewe kutumia huu ujumbe ni nani? Ni nyoko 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 rafiki wa nani? Nicole, si ndio eh?
Unajua kitu kimoja rafiki yangu, hali yako sio nzuri kwa sasa hivi, na mimi mwenyewe mambo yangu sio mazuri kule ofisini kwangu, na nisipokuwepo mimi mwenyewe mambo yangu kwa yanayumba. Ila na sasa hivi I can't promise kwamba nitaenda kumwangalia Dastan kule hospitali, unanielewa? Ila kuna wazo moja nimewaza mpenzi, kwamba kwani tusiandike barua ikaenda kwa kaka yako eh? Tukamwambia kwamba mjomba wake amelazwa kwenye hospitali huko huko kwao, na kitu kingine kwamba hali yako sio nzuri. Huoni kama atatusaidia? Haina haja kulia rafiki yangu, hii ni moja ya maisha, unanielewa? Please usilie. Ah, nikupe dawa? Umeshameza maji? Hapana. Sawa, umelionaje? Usilie please, mimi sipendi kukuona unalia. Hilo nilionaje? Si sawa eh? Kwa nichukue karatasi tuandike hiyo barua sasa hivi. Unajisikia vibaya sana? Mami, unajisikia vibaya sana? Au kama unaona unazidiwa twende hospitali. Utapona. Basi msikia. Nikachukue kalamu na karatasi tuandike hiyo barua. Eh? Ngoja nilete, subiri basi.
Laiti ningetambua jinsi gani walivyohangaika juu ya penzi langu na Nicole, nisingestahili kujibu kama nilivyokujibu awali. Naomba nisamehe.
Oh my God. I wish like ungeelewa ni jinsi gani nimeumia moyoni kwangu. Ni wewe kuniambia mimi mwezi mmoja niliokaa kwenye hospitali ya vichaa eti labda na mimi nitakuwa nimewehuka. Mimi Dastan, mimi niliohangaikia penzi lenu wewe na Nicole. Dastan, look at me. Angalia, mimi kuwa hivi leo. Huh? Dastan, you know me, mimi sio kama mahali hapa. Mimi sio kupata shida ninazopata. Ila ni jinsi gani nilivyoonyesha urafiki wangu mimi, jinsi gani nilivyoonyesha kuwajali. At the end of all, unaniambia mimi mwewe. Dastan.
Bridget, nimeelewa ila naomba nisamehe. Sawa? Naomba nisamehe. Siku nzima leo umeshinda huko peke yako. Mimi nilikuwa naomba tuondoke wote. Ah. Twende bana.
Nimechoka.
Nyanyuka basi tuondoke.
Nyanyue. Nashwa, subiri.
Nyanyuka bana.
Hebu kuna kuona sha. Hebu nikune bana. Ah. Hapa hapa hapa.
Eh?
Hapa kuna bwana, mbona lemba? Oya. Ba. Ba. Hapa bado kidogo. Bado nimekuambia kwa hapa, yani hapa. Ukurutu ngwara ngwara. Ngwara ngwara. Ngwara ngwara. Ay. Ondoshe mie. Ay, nini?
Subiri kwanza. Haya, nyosha mkono wako karibu huku.
Mama. Yaha.
Yesu wangu. Nero, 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 fanya haraka, kuna mtu akimbilia mtoto wako Nero. Kakimbilia huko. Yesu wangu. Kimbiza. Oh my God. Nero, usipomkamata leo utakaa njaa na hiko ndo chakula chako na nyumbani chakula hamna.
Nilikuwa nimemwagiza dogo panga. Hasa aliyebeba msosi huyu. Nakula naye sahani moja.
Mimi mwenyewe nikasema huu msosi niloubeba leo mpaka kieleweke si wati.
Sasa ndugu yangu, kumbe mpango wote iko tayari. Mbona uko humu hapo usemi?
Ndio. Mwanzo nilipoteza ramani yote.
Na wakati mgumu hadi unaenda kuiba msosi kwa watu.
Ndugu yangu njaa ya umande.
Usipime. Basi ndio tuko pale.
Ndio pale kwani?
Ndio tuko pale. Dasta ni kwa.
Dasta. Dasta nimemwacha huko chini tunapokaa sisi ndugu yangu. Hatuna hata mahali maalum. Wizi kama kawaida yuko poa fresh.
Iko poa. Una uhakika. Anajitambua.
Anajitambua.
Amekujua. Basi cha kwanza twende tukamfuate Dasta basi.
Anaweza akakimbia.
Kwa nini?
Anaona nyewe kama Israeli.
Hapana bwana. Twende tukamfuate.
Ndugu yangu.
Amuogopi huku.
Mtu kwa pole pole tu.
Kweli
Ila mjomba, ningekufahamu mapema ningekuja kukutibia nyumbani, lakini yote heri. Nadhani hata wewe unaamini sasa mizimu ipo na imefanya kazi. Ila kwa bahati mbaya leo nimepata barua, mama yako ndio mgonjwa. Kwa hivyo itabidi turudi nyumbani, lakini wewe kesho itabidi utangulie ukamuone mama, na mimi nijiandae, baadaye nitafuata.
Sawa, hilo halina tatizo.
Bahati njema, yani kabla sikujua kabisa kwamba kumbe namsaidia mjomba wangu. Aliondoka bado mdogo kabisa.
Ndio maana nimefanana basi.
Umbea tu na lolote.
Mizimu imelala kabisa. Kumbe nilikuwa nasaidia changu mjomba wangu. Nashukuru Mungu. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kumbe
Inshallah Mwenyezi Mungu atusimamie. Wewe asinzia.
mimi nakushukuru sana kwa kunipokea na yaani nakutakia maisha mema, tunakutakia wote.
Ndio.
Nero nebo hata kukujia.
Oya oya oya.
Nakutakia maisha mema.
Choka.
Tunaondoka kesho nyumbani. Tutakuja kutembelea.
Sawa. Na mimi pia nashukuru. Nashukuru sana. Na hasa kumpata tena mjomba wangu.
Afizi nguo zenu.
Nashukuru sana. Basi mimi natangulia nyumbani.
Ila ngoja nguo za mjomba wako zinawasha.
Wewe
Najuta kusema.
hujui mashuba yake hizo nguo.
Kwa hiyo anko, si kesho asubuhi ndo tunaanza safari.
Namna hiyo. Nyinyi mtatangulia, alafu mimi najiandaa, baadaye nitafuata.
Inshallah.
Mungu akujalie.
Ndio kwanza nijichangamshe niyo silalie.
Nyandu.
Ama ama ama
Amama Jojo. Amama Jojo. Amama Jojo.
Aba.
Au ba ba. Au ba.
ndugu yangu
Hizo kupendeza.
Yangu, yaani ndo nitakuwa uondoke nazo.
hizi nguo
Ayo.
hatari.
Ila nyie subiri niwaambieni kitu jamani.
Muone sasa babu mimi nywele yake. Kwa pepekale.
Huyu bwana. Kazi.
Uinyoe.
Afu kesho asubuhi lazima tumnyoe.
Na hivi ni uinyoi.
Tutamnyoa na chupa tena.
Au kama vipi apitishe saluni kabla.
Tutampitisha saluni kabisa. Anatisha mwenzangu, nenda kule.
Sawa.
Hata mama mwenyewe akazimia ghafla. Shangaa umezaa.
Sikiza nikwambie. Yaani yote ni mipango ya Mungu. Kwa vile Mungu alimpenda zaidi na ndio maana alifariki.
Mungu anapenda zaidi, lakini Mungu angekuwa nafasi labda kukaa na mimi.
Hapana bwana. Hapana, usilie bwana. Usilie. Nyamaza.
Sidhani kwenye maisha yangu kama nitapata rafiki kama Labda.
Hapana.
Mbona kama unaogopa kwenu?
Dastan. Sasa mamako anakufa ndo unakuja leo?
Umesahau nini hapa? Nakuuliza umesahau nini hapa? Yaani haya watu uliosababisha mpaka rafiki yangu amekufa. Afu leo unakuja kusubutu kuleta miguu yako hapa na hawa ndugu zako. Nyie wote mliokuja hapa hamna hadhi wala hiyo miguu yenu haina haki ya kusimama hapa kwenye hii nyumba. Alafu kilichokuleta hapa nini? Nakuuliza kilichokuleta hapa nini?
Anti samani, lakini ni vizuri katuelewesha kwanza.
Anti samani, na unathubutu kuniambia samani wakati wewe na huyo msababisha.
Stop, auntie, stop.
Cha rafiki yangu nyie wauaji nyie pamoja na huyo dokta wenu ningewafanya
Stop, auntie, stop. Kama wao ni wauaji hata mimi pia ni muuaji. Eh?
Hivi una akili timamu wewe au umechanganyikiwa? Unafurahia kifo cha mama yako, si ndio? Eti sasa nikwambie kitu. Ukienda huko kwa mzee Maganga ndio utapata ukweli wote. Umenielewa? Mimi siko na wewe, niko na huyu muuaji alio.
Wewe, sikia nikwambie wewe. Kama unataka kuona moto rudia tena umtandike dadangu vibao. Hicho ulichompiga kinamtosha. Unanielewa?
Niachie.
Hicho ulichompiga kinakutosha, siwezi kukuachia.
Niachie nakwambia.
Nicole. Nicole.
Niko. Niko.
Nicole.
Niko.
Nicole.
Wewe. Niko.
Nicole.
Niko.
Nicole.
Sana. Niko. Niko.
Ondokeni.
Mama yangu.
Dastan, Dastan, please.
Wewe Dastan wewe.
Usiniue Dastan.
Wewe Princess, Princess. Huyo. Dastan, Dastan, please.
Kama mtu mmoja anaona kwa tatizo. Subiri tu wengi ili ufaidi vizuri.
Dastan. Dastan. Dastan.
Nitakuacha Dastan. Jamani Dastan. Jamani Dastan, umefanya nini sasa?
Hatuwezi tukapata kusikiliza nani hapa? Wenyewe.
Tusaidieni.
Wenyewe.
Dasta.
Wenyewe.
Niko.
Jamani, tunaomba tusaidie. Dastan.
Njoo.
Sasa tutaenda wapi? Twende wapi? Tuache wapi? Twende wapi? Tuache wapi? Uko wapi? Nasema uko wapi? Mimi niko hapa hospitali na Nicole, uko wapi? Mimi niko hapa hospitali na kina Nicole. Sasa nilikuwa nahitaji ufikiri tujue usafiri utakaotoa hapa ni upi bwana. Okay. Ila kumbuka usahau kubeba matunda, si unajua tena. Haya bwana. Usichelewe basi. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
No.
Nyaro. Sasa niko wapi?
Yeah.
Ah.
Mbona Dustin hataki kuniona mimi? Eh? Kwa sababu mimi ni muuaji.
No. Hapana, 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 hapana. Haina maana hiyo.
Niko wapi?
Sikiza nikwambie Nicole. Dastan niko pamoja na wewe. Tunaelewana? Dastan alikuwa pamoja na wewe na isitoshe huwezi kuamini kwamba mtu kaacha kuwasikiliza ndugu zake. Imefikia tu Dastan alichoma kisu. Sorry. Lakini inabidi niongee, inabidi tu nikwambie ukweli.
No. No.
Kiki.
Una maana Dustin amefariki.
No.
Mama.
Oh. Relax, relax. Tuko hospitalini Nicole. No, no. Usilie, no, tuko hospitali.
Wapi nani wangu mimi?
Dastan hajafariki, Dastan hajafariki, Dastan yupo.
Yuko wapi? Mbona simuoni sasa?
Acha kupiga kelele sasa dadangu, acha kupiga kelele basi.
Yuko wapi? Mbona simuoni?
Ha.
Simuoni sasa, yuko wapi?
Okay. Listen. Naomba nisikize. Sikiza nikwambie, sikiza.
Okay.
Dastan is here. Dastan yupo. Okay. Una haja kulia, una haja kupiga kelele. Kwa sababu mtu kaacha kusikiza familia yake, kajichoma kisu kwa ajili yako. Okay. Dastan is there.
Habari yako binti? Wewe ndio Nicole. Haya, Nicole huyo.
Dastan.
Jamani, nimehudumia wagonjwa ila huyu ni hatari. Yaani uko udini ana Nicole analeta vurugu vibaya mno. Okay, nurse.
Namtaji Nicole wangu, namtaka Nicole wangu, mtanipeleka mnanipeleka wapi?
Hey.
Namtaji Nicole wangu, namtaka Nicole wangu, mtanipeleka mnanipeleka wapi? Nahitaji kumwona Nicole.
Sasa kweli nimeamini mimi mtoto
Ndio unaobishi Nicole. Kule aliyoshuhudia alama tatu ikifutika kipindi cha mbele yetu. Ahadi yangu ilikuwa na wewe mpaka mwisho pumzi yangu. Leo kumsisitiza mbele ya mashahidi wote walio mbele yetu. Chesi pekee tatu.
I will always love you.
Vipi kuhusu hali ya mama?
Nimetoka sasa hivi kulipia ujazo wa pambano lake na kila kitu kitakuwa sawa.
Asante.
Unashindwa kufikiria maisha yako yanakoelekea. Hebu niangalie jinsi nilivyo. Niangalie kwanza. Niangalie. Niangalie jinsi nilivyo. Ni mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nahangaikia maisha yangu kwa ajili yako. Ni mimi mwenyewe. Msaada naupata wapi? Hebu sema kwanza, msaada naupata wapi mimi? Ongea. Unashindwa kufikiria hapo unakoelekea. Katika hiki kidogo natumika, najihangaisha ili uweze kusoma, ili uweze kujikwamua katika maisha yako. Nini unafanya sasa? Nini unafanya? Alafu unashindwa kujitambua kama ni mtoto wangu wa pekee. Unashindwa kujitambua Dastan wewe. Mbona uko huko na kuingilia? Haufai. Haufai mwanangu. Angalia kwanza hali yako. Wapi unaenda wewe? Haya bwana. Endelea.
Kia.